Asante. Mimi naitwa Kabigili Saidi, ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Iringa. Ni kweli tumepata janga ambalo taarifa ya awali mimi imenifikia saa 8 usiku na moto ndio umekuwa ukishika kasi, na baada ya kupata taarifa hiyo ya awali nililazimika mimi kumtafuta katibu mkuu wa BAKWATA taifa ili kuweza kumjulisha hali ambayo inaendelea katika mkoa wa Iringa, na nimempa taarifa hizo. Hapa ndani ndugu yangu Francis Godwin, hapa tuna meza zile za sokoni, meza zile za watu wanapanga panga nyanya na vitunguu 429, ziko 429, lakini tuna maduka haya nje yako 86. Kwa hiyo jitihada kubwa zimefanyika na vyombo vya ulinzi na usalama. Watu wa zimamoto wamejitahidi, gari ikaleta hitilafu, lakini tukapata, wakafanya jitihada pia, ikaja gari ya kutoka uwanja wa ndege ili kuja kusaidia hili janga. Wamejitahidi kwa kiwango kikubwa, wamefanya hali ya utulivu ndio kama hivi tunavyoiona. Kwa hiyo hatuna, na mimi jambo ambalo ningewaomba wafanyabiashara wasitafute mchawi. Hali imetokea ni janga, Mungu mwenyewe ndio ana mipango yake, na sisi tusitafute mahala tunakokwenda kuangukia. Sasa tu ni jukumu letu sisi sasa kama BAKWATA kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa la muda mfupi kwa kushirikiana na serikali kama hivi ambavyo namuona DC yuko hapa. Tumehimizana kwamba tutakutana leo saa 5 baada ya kufanya tathmini hapa tuweze kujua tunaondokaje katika hali hii ili kurejesha ili eneo katika hali iliyokuwa awali. Wapo wafanyabiashara wengi wamebahatika kuokoa mali zao, na kusema kweli kulikuwa hakuna tena nani, watu wote tulikuwa katika njia za uokoaji. Kulikuwa hakuna tena huyu sijui mwenye mali, huyu sijui nani, lakini sisi hata sisi tusiokuwa na mali tuliona kama tutumie nguvu zetu kwa ajili ya kuwasaidia wale wahanga. Wako watu ambao wamefanikiwa kuondoa mali, kuokoa mali zao. Kusema kweli tulikuwa sasa hivi tulikuwa katika hiyo jitihada. Wenzetu wa zimamoto walipita hapa mwezi mmoja uliopita kwa ajili ya kueleza kuchukua tahadhari ya haya hili janga ambalo limetokea. Sasa wakati tunakwenda kwenye huo mfumo sasa, maanake ilionekana milango pia tutanue na kadhalika, na sisi kama BAKWATA ambao tunamiliki eneo hili tulitakiwa tuchukue tahadhari zote kwa fire extinguisher na hilo jambo tumechukua. Jambo hilo tulianza kulitekeleza. Kwa bahati mbaya sana zile fire extinguisher kabla hatujaanza kuzitawanya kuziweka katika maeneo ambayo wenzetu wangeshauri, janga hili limetokea. Lakini fire extinguisher zilikuwa zimeshachukuliwa tayari kwa ajili ya kutekeleza ushauri wa watu wa zimamoto. Ni migahawa ambayo sio rasmi sana kwa ndani ya soko, na kwa sasa kutokana na mazingira yalivyo, itabidi ichukuliwe tahadhari kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo hili lisije likajitokea tena.
Na kwa upande wa BAKWATA sasa kama wamiliki wa eneo hili,
Kusema kweli BAKWATA ni watu ambao wanakaa na jamii. Hili eneo tulikuwa tunafikiri kwamba hili jambo Francis Godwin, hili jambo ambalo unaliona hapa lilikuwa ni la dharura tu. Wewe uko muda mrefu hapa. Hili jambo lilikuwa la dharura tu, ila jambo la soko hapa. Lakini baadaye limekuja limekomaa kiasi kwamba sasa hata mamlaka sasa namna ya kufikiri kwamba inafikiri kwamba ikiwatoa watu hapa wanakwenda wapi. Sasa na sisi tumeshaingia kwenye huo mtego sasa. Tunafikiri kwamba hawa ndio watu ambao sisi tunawaongoza. Kwa hiyo mradi wanatekeleza yale masharti ambayo sisi tunakuwa tumekubaliana nao, basi tukafikiri kwamba soko lile liendelee. Kwa hiyo tukawa tuko kwenye mfumo huo.
Hilo jambo ni kweli kama linasitofahamu hivi mpaka sasa, lakini kwa sasa hivi jambo hilo tulikuwa lilishakabidhiwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ambaye tayari na yeye ameshatoa maelekezo kwa namna fulani kuhakikisha kwamba anataka ripoti jambo hili limeshughulikiwa kwa kiwango gani. Lakini tunachoshukuru kwa sasa hivi katika yale mambo ambayo BAKWATA ililalamikia, haya mengine yameshaanza kufanyiwa kazi. Na mimi ningewaomba pia wafanyabiashara wasitafute mchawi katika kadhia hii. Jambo hili tuamini tu kwamba ni janga ambalo limetokea. Mungu ana mipango yake na sisi pia kama wanadamu tunakuwa na mipango yetu. Sasa ukisema hujuma, maana yake utakiwa uthibitishe. Huna uthibitisho. Kama huna uthibitisho basi huwezi hiyo itakuwa ni dhana tu. Na sisi katika Uislamu tunakatazwa kufanya dhana. Wafanyabiashara, mimi niombe tu wawe watulivu. Sisi kama BAKWATA sisi tulikuwa na maslahi pia hapa, na wao wafanyabiashara wana maslahi. Kwa hiyo sisi tunakusudia leo tutakuwa na vikao na mamlaka ya serikali ili tuweze tunafikiri kwamba tutakapokutana tutafikia hatima hiyo, kwa sababu na sisi tusingependa watu wafanyabiashara, kwa sababu kuna wafanyabiashara wengi zaidi ya 500 hapa wako hapa. Sasa hawa wote hawa hawana maana yake mahala pa kwenda sasa, na wana familia, wana mikopo, wana kila kitu. Kwa hiyo nadhani tutakapokuwa tumekutana na kwenye kikao cha Mheshimiwa DC tunaweza tukawa na kauli ya kusema. Unaweza kuwa na mipango yako, lakini Mungu pia anakuwa na mipango yake. Ni kweli sisi tulikuwa tunaingiza mapato hapa kupitia vibanda hivi, alafu hata ndani ule mgogoro wetu kati ya sisi na halmashauri ulikwisha, kwa sababu tayari ndani mle tulikuwa tumeshaweka mipango mizuri, halmashauri ana ya kwake na BAKWATA ana ya kwake. Kwa hiyo tulikuwa hatuna mgogoro wa namna hiyo. Sasa hili swali lako la kwamba
Mkakati gani?
tunafanya nini, sisi tuna nia yetu kusema kweli, kwa sababu ya hili janga, tutakapokuwa tumekutana tunaweza tukawa na kauli ya kusema, lakini kwa sasa akili ya haraka haraka kama mtendaji ni kuhakikisha kwamba jambo hili lina sisi tunaimarisha muda mfupi ili wafanyabiashara waweze kuendelea na biashara zao.